Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Wanasema usikijaji kitabu kwa kuangalia kava lake. Ingia ndani, soma zaidi uone yaliyomo ndani yake, lakini usimjaji mtu kwa kumwangalia muonekano wake, ndiyo tafsiri yake. Yaani usikitafsiri kitabu kwa kuangalia muonekano wake wa nje. Tangu juzi ambapo Amos Makalla alipochaguliwa kuwa katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa, vitu vingi sana vikazungumzwa ya kwamba nafasi hiyo ilikuwa inahitaji mtu kijana kama Paul Christian Makonda, lakini kuondolewa kwa Paul Makonda ni kama uongozi wa CCM umekosea, kwa sababu Paul Makonda alikuwa anakubalika na vijana, lakini Amos Makalla anakuambia kwamba upele umempata mkunaji, na ametuma ujumbe mzito kwa wote ambao walikuwa wanaandika mambo mbalimbali, lakini pia wengine wakijaribu kumkumbusha kazi ya katibu wa itikadi na uenezi. Lakini pia Amos Makalla anawaambia kwamba upele umempata mkunaji. Paul Christian Makonda alipochukua nafasi ya katibu itikadi, uenezi na mafunzo Chama cha Mapinduzi Taifa, aliifanya chama kiweze kuamka. Ndio maana hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati akimwapisha Paul Makonda kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha alizungumza ya kwamba Paul Makonda amekichemsha chama. Yaani tafsiri yake ni kwamba Paul Makonda amekiamsha chama. Zile heka heka na pilika za Paul Makonda zimefanya chama kimechemka na watu wakakumbuka majukumu yao ni yapi. Paul Makonda alizunguka mikoa mbalimbali na kutatua kero mbalimbali za wananchi, lakini pia Paul Makonda alionekana akitoa maagizo kwa viongozi wakubwa bila kujali cheo, lakini kubwa ni kutaka matatizo ya wananchi yaweze kutatuliwa. Katibu mpya wa itikadi, uenezi na mafunzo Chama cha Mapinduzi Taifa, Amos Makalla amewataka wanachama wa Chama cha Mapinduzi waamini wanaye mwenezi na wasiwe na wasiwasi, huku akisema yupo tayari kwa mdahalo wowote kujibu hoja na kushindana kwa hoja na sio vihoja, huku akisisitiza kuwa upele umempata mkunaji. Upele umempata mkunaji ndiyo kauli ya Amos Makalla kwamba kwenye nafasi hiyo basi ni nafasi ambayo yeye anafiti kwa 100%. Amos Makalla anasema amerudi nyumbani, lakini anasema ninaposema nimerudi nyumbani naelewa majukumu ya katibu wa uenezi wa Chama cha Mapinduzi, maana nasoma mitandaoni baadhi wananikumbusha majukumu na waambia nayaelewa, yapo kwenye katiba ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 107 kifungu cha pili A hadi F. Leo mnatupokea, sekretarieti yetu imeundwa, nataka niwahakikishie timu imekamilika. Uzuri tunajuana, bosi wetu tunamuheshimu kwa sababu ametuongoza, ametutengeneza. Ingekuwa kuingia jeshini namba yake nasoma ya kwanza. Tutafanya kazi kwa bidii na kukiletea chama ushindi. Msingi wa chama chochote cha siasa ni kushika dola, na ukitaka ushinde vizuri uchaguzi mkuu lazima upate ushindi mzuri uchaguzi wa serikali za mitaa. Kazi yetu sasa, tunarudi kwa wanachama wa kawaida na wananchi chini. Tutalala huko, tutapiga kambi, lazima kieleweke, lazima tupate ushindi. Na kwa mwakani fomu ni moja ya Rais Samia Suluhu Hassan. Uchaguzi ni kura, uchaguzi ni namba. Bila wanachama walioandaliwa huwezi kushinda uchaguzi. Ndiyo maana tutakuja huko kueleza mazuri yaliyofanywa na CCM. Niwaombe wana CCM, kipokeeni chama ili tufanikishe uchaguzi. Mimi nimezaliwa hapa Dar es Salaam, Ocean Road, nimekulia Kilwa Road, baba polisi, mama polisi, nimekulia kwenye chama tawi la Kawe. Tupo tayari kufanya siasa za kistaarabu na kujibu hoja kwa hoja.
Muamini mnaye katibu mwenezi, msiwe na wasiwasi, nipo tayari kwa mdahalo wowote kujibu hoja bila wasiwasi. Nataka kuwaambia upele umepata mkunaji, nipo tayari kwa siasa za maridhiano, tushindane kwa hoja, sio kwa vihoja. Kwa vihoja sipo tayari, lakini kwa hoja nipo tayari. Huyu ni Amos Makalla akizungumza na kuwataka wana CCM wamuamini na waamini ya kwamba yupo sehemu sahihi na anafahamu majukumu yake kama katibu itikadi uenezi wa Chama cha Mapinduzi. Wale ambao walikuwa wanadhani ya kwamba Amos Makalla hatapendwa na vijana, tusubirie kuona moto wake. Wengi walizani ya kwamba Paul Christian Makonda ndiye mtu ambaye alikuwa kwenye nafasi sahihi kubwa. Tusubirie kuona makubwa ambayo anaenda kuyafanya Amos Makalla, na kuambia upele umempata mkunaji, wasiwe na wasiwasi. Tuachie maoni yako, lakini kwa taarifa mbalimbali endelea kukaa karibu nasi. Hii ni Uhuru Media Online.